Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi wakafa wa salatuhu wa salamuhu ala rasulihi almustafa wa ala alihi wa sahbihi ulil wafa. Amma ba'd, tukiwa katika silsila yetu ya kuelezea nafasi ya barobaro katika jamii ya Kiislamu, katika halaka hii tutamuelezea sampuli nzuri ya barobaro ambaye aliweza kujenga umma kielimu. Nimchagua al-Imamu Shafi'i rahimahullah rahmat al-abrar. Wama adrakum ma al-Imamu Shafi'i. Al-Imamu Shafi'i katika udogoni mwake alipenda elimu na akawapenda ulama, na natija hii inatoka kwa mama yake. Mama yake alikuwa na bidii sana kumtafutia kijana wake wanawazuoni apate kukaa kwenye miguu yao, apate malezi mazuri, apate elimu. Alikuwa na bidii sana kila wakati, kila siku. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamwafikia kuhakikisha ndoto zake, na naam, nihayatul amri, mwisho wa jambo, akawa al-Imamu Shafi'i ni katika a'dhami fuqaha al-muslimin fi tarikh, katika wanawazuoni wakubwa Waislamu katika tarikh ni al-Imamu Ash-Shafi'i radhiyallahu anhu. Al-Imamu Shafi'i alikuwa ana bidii sana, alikuwa akiandika elimu katika mbao, alikuwa akitanakal, mara anakwenda kwa wanazuoni hawa, mara anakwenda kwa wanazuoni hawa. Alikuwa na himma ya hali ya juu sana katika kuitafuta elimu, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimpatia akili mzuri sana. Akafikia kwa al-Imamu Malik radhiallahu anhu, akahifadhi al-Muwatta hali ya kuwa ana miaka 10. Baada ya hapo, isitoshe, al-Imamu Shafi'i alikaa kwenye kiti cha kutoa fatwa hali ya kuwa ana miaka 12 radhiallahu anhu wa arda. Huyu ndiye al-Imamu Shafi'i. Leo ilmu yake imeenea katika anha al-alam, sauti yake imeenea. Al-Imamu Shafi'i. Al-Imamu Shafi'i yeye ndiye ambaye kwamba aliweka ilmu ya usulul fiqh, ilmu ya usulul fiqh. Na ilmu ya usulul fiqh, ndugu wa Kiislamu, ni ilmu ambayo kwamba inakuwezesha wewe namna gani ya kuamiliana na nusus za kisharia. Kazi kubwa, ilmu ngumu. Basi mtu wa kwanza aliyoiasisi ni al-Imamu Ash-Shafi'i. Al-Imamu Shafi'i himma yake ilikuwa ni kubwa sana katika kutafuta elimu. Alitafuta elimu kupitia kwa al-Imamu Malik, Madinatul Munawwara. Akasafiri akaenda Iraq, akatafuta elimu kwa watu wa Abu Hanifa. Baada ya hapo pia akasafiri akaenda Masr. Al-Imamu Shafi'i alikwenda Badia kutafuta ilmu ya lugha. Al-Imamu Shafi'i alitabahar katika fani zote na katika madhhabu yote, mpaka Mungu kumwafikia kuweka madhhabu yake. Wenye tarikhi wanatuambia Al-Imamu Ahmad asema sisi hatukuwatakuwa tuko katika vita baina ya ahlu rai na ahlu hadith, kila mmoja anavutia upande wake, kila mmoja ajiona yeye ndiye yuko sawa. Watu hadithi wasema wao ndio wako sawa, na sisi ashabu rai sema ndio tuko sawa sisi. Ashabu rai wanasema wao wako sawa. Ikawa kuna ugomvi mkubwa sana baina ya watu wa hadithi na ashabu rai. Asema al-Imamu Ahmad, hatta jaa ash-Shafi'i, mpaka akaja al-Imamu ash-Shafi'i fawafaqa bainana. Yote ni muhimu, ahlul rai ni muhimu na ahlul hadith wote nini? Wote ni muhimu. Na hii ni taufiki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na hima yake al-Imamu ash-Shafi'i, kwa sababu yeye alikusanya kote, akaweza kukusanyika na mambo yakafanya nini, na mambo yakawa mazuri, watu wakawa kitu kimoja, Uislamu ukaenda mbele. Huu ndiye al-Imamu Shafi'i, hima yake namna alivyokuwa, hali ya kuwa ni barobaro. Al-Imamu al-Bukhari rahimahullah, Al-Imamu al-Bukhari Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimkosesha macho yake kati alipofikia miaka 5. Kwa Mwenyezi Mungu, mama yake amuomba Mwenyezi Mungu sana amregeshee macho yake ili na yeye apate raha, awe ni kama vijana wengine ha? Na wabitali awe ni alim, ni mwana wa chuoni na apate kujifundisha. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala shaa wa qaddar, alitaka na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaijibu dua ya mama yake, dua ya mama yake. Akawa al-Imam al-Bukhari yeye ndiye Sheikhul Muhaddithina katika hadithi, bali yeye ndio jabal, ndio jabali la hifdh, ikawa ndiye imamu mkubwa zama zake, ndiye amir wa watu wa hadithi ambao wana tarikhi wanasema lam yashhad tarikh, tarikh haijashuhudia mfano wake katika quwwati dhakaihi. Dhaka yake ilikuwa ni kali sana, hifdhi yake ilikuwa ni kali sana. Basi akawa yeye ni manaratun fil hadith. Wale wanafunzi wote wenzake akawa anawapita, mashekhe zake pia walikuwa sawasawa. Huu ndiye al-Imamu al-Bukhari ambao leo kitabu chake Sahihu al-Bukhari ndio asahu kitabin, ni kitabu sahihi zaidi baada ya Al-Qur'anu al-Karim. Ba kitabu kama hiki alikichunga al-Imamu al-Bukhari kwa muda wa miaka 16, akakijalia ni hujja baina yake yeye na baina ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Leo man yastaghni an Sahih al-Bukhari? Kila mmoja imekuwa ni lazima aipate nini? Sahihi al-Bukhari, lazima apate Sahihi al-Bukhari. Al-Imam al-Bukhari katika mwisho mwisho karni ya pili katika mji wa Naisabur alipiga magoti kwa shekhe wake ambaye kwamba ni Ishaq bin Rahawayh. Ishaq bin Rahawayh alikuwa anawazungumzia wanafunzi wake kwamba umma unahitajia maneno ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nani ataweza kukusanya maneno ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kitabu pate watu kunufaika na?
Al-Imamu al-Bukhari asema hili au haya maneno ya shekhe wangu yakaniingia katika moyo mimi na ikanipitia katika moyo wangu, nikaapa kwamba mimi nitakuwa ni katika huyo mtu ambaye ataweza kukusanya maneno ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sema nikakaa nyumbani nikalala. Katika usingizi nikamuona Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amekaa katika mimbari yake, wanakuja inzi kama wili, mimi naenda na wafukuza kwenye uso wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nikaamka kwenye usingizi, nikaenda kwa shekhe wangu, nikamtolea hikaya kwamba nimemuona Mtume sallallahu alaihi wasallam hali ya kuwa yuko katika hali hini, na mimi nikawa namuondoshea inzi wale na kadha kadha kadha. Shekhe wake akamtolea hikaya kama ile al-Imam al-Bukhari. Baada ya hapo shekhe akamwambia, akamtolea tawil, akamfasiria ile hadith, akamfasiria kwamba yeye ndio atakuwa ni mtetezi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, atakuwa ni mwenye kumtetea mtume na yoyote mwenye kutaka kumsingizia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Basi asema al-Imam al-Bukhari, hapo nikaanza mimi nikawa nakusanya hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndio nikazikusanya mpaka kwenye kitabu kimoja ambao kinaitwa Sahihu al-Bukhari. Na asema mwenyewe wal-Bukhari, al-Imam al-Bukhari ma kataba hadithan, hakuandika hadithi yoyote isipokuwa hadithi kama ile. Kwanza alikuwa akioga, akiswali rakaa mbili namna hiyo. Baada ya hapo akawa anafanya nini? Anaandika ile hadithi. Alikuwa na biashara, lakini biashara yake yote alikuwa yunfiqu, alikuwa akitoa katika dini, katika kuitafuta elimu. Huu ni mfano mkubwa sana kwa mabarobaro katika njia ya elimu. Leo ni wangapi na wangapi katika sisi himma zao hakuna, mabarobaro wengi sana. Ni jambo lenye kusikitisha sana. Hatuitafuti ilmu, hatuna himma katika elimu. Na wale almasulun, viongozi, ikiwa ni mama, ikiwa ni baba, ikiwa ni mkubwa wako, pia hawana hima. Vipi umma huu utakuwa na maendeleo, utakuwa mbele, hali ya kuwa mabarobaro hawataki kusoma? Kwa hivyo mifano miwili hii tutosheke nayo, wa al-Imamu Ash-Shafi'i, namna gani alivyokuwa na hima kubwa katika kuitafuta elimu, mpaka leo ulimwengu mzima ukimtaja al-Imamu Shafi'i ajulikaniwa ni mtu gani, na al-Imamu al-Bukhari leo ulimwengu mzima ukimtaja al-Imamu al-Bukhari unamjua ni mtu gani, na wangapi na wangapi na wangapi kina al-Imamu an-Nawawi, bahar la sahila la, amekufa hali ya kuwa na miaka 40, lakini ukiangalia ulimwengu ni leo vitabu vyake vingi vimefasiriwa kwa kila aina ya lugha, Kizungu, Kiswahili, Kiindonesia, kila aina. Na uendapo leo huendi chuo chochote isipokuwa utakuta vitabu vya al-Imamu an-Nawawi. Hawa wote walikuwa ni mabarobaro, lakini walikuwa na himma alia, himma ya juu sana. Walifanya zikafanyika Leo watu wanakula matunda yao. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuwafikie, atujalie tuwe na hima kubwa katika kuitafuta dini yake, tuwe na hima kubwa katika kuitafuta elimu, kwani kusoma katika ubarobaro ndio uzuri, na kila kitu huangaliwa mwanzo wake, mwanzo wake ndio uzuri. Ukiipata elimu katika ubarobaro, basi kazi yako itakuwa ni mzuri. Mwenyezi Mungu kwa haya machache atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wasallam.